Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, bana, kuna story ambazo zilikuwa zina trend hivi karibuni kuhusiana na kiungo wa klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone kuhitajiwa na matajiri kutoka pale nchini Misri, na wazungumzia Pyramid FC, na walikuwa tayari kuweka mezani kitita cha shilingi bilioni 1.5, kitu ambacho kilifanya tetesi na taarifa hizo kuanza kuvuma sana hapa nchini Tanzania, na hiyo ni kutokana na release clause ambayo imo kwenye mkataba wa Luis Jose Miquissone, nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa leo kuna taarifa ambayo imeweza kutoka juu ya mstakabali wa nyota huyo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana na kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Imebainika kuwa kiungo mshambuliaji hatari wa klabu ya Simba Luis Jose Miquissone amegoma kuondoka ndani ya timu hiyo licha ya matajiri wa Kiarabu kutokea nchini Misri, klabu ya soka ya Pyramid, kuonesha nia ya kuhitaji huduma yake. Pyramid inaripotiwa kuwa tayari kuvunja mkataba wa Luis na Simba kwa kuweka mezani dau linalokadiriwa kufikia shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania. Akizungumzia ofa hiyo, mmoja wa viongozi wa juu wa klabu hiyo aliomba hifadhi ya jina lake amesema Luis alikaa kwenye kikao na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji Mo ili kujadili sakata hilo, lakini akamjibu boss kwamba huyo yuko tayari kuwa ana furaha ya kuendelea kuitumikia Simba na wala hana mpango wa kuondoka ndani ya timu hiyo kwa sasa. Swala la Luis kuhitajika na Pyramid ni kweli lipo na tayari walishaleta ofa ambayo ilijadiliwa kirefu na mwenyekiti wa bodi, ambapo Luis alipewa taarifa ya uwepo wa dili hilo, ndipo wakaweza kufanya kikao na mwenyekiti huyo wa bodi ya kurugenzi. Lakini Luis mwenyewe alimwambia Mo kwa kinywa chake kwamba bado ana furaha kuendelea kuichezea Simba kwa misimu mingi zaidi na kwa sasa hana mpango wa kutimka ndani ya kikosi cha Simba na kwenda kwa Waarabu hao pale nchini Misri ama klabu nyingine yoyote ambayo itaonyesha interest ya kutaka saini yake. Hivi ndivyo jinsi swala la Luis Jose Miquissone linavyoweza kuendelea, na nafikiri taarifa hii itakuwa imewapa furaha wana Simba kusikia kwamba nyota huyu bado ana hamu ya kuendelea kusalia katika kikosi chake. Hii sio ofa ya kwanza kuletwa kwa Luis Jose Miquissone. Kama tunavyojua, kuna ofa iliwahi kuja kutokea pale nchini Ureno ambapo walikuwa tayari kuweka bilioni 3 za Kitanzania kwa ajili ya kuinasa saini ya Luis Jose Miquissone, japo ofa ile hatudhani kama ilikuwa ni official, lakini inasemekana waliweza kugonga mwamba, kwani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji Mo aliweka wazi kwamba hana lengo la kuuza nyota wake ambao wako katika kikosi cha Simba. Katika press conference ambayo Mo aliweza kuifanya, alidai kwamba anajaribu kutengeneza timu ambayo inaweza kushindana katika michuano mikubwa ya bara la Afrika, akizungumzia Champions League. Kwa hivyo basi, kwa dau lolote lile hatokuwa tayari kuweza kumuuza nyota yoyote ambaye ana umuhimu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akiweka wazi msimamo wake huo. Kwa hiyo ilikuwa ni ofa ya kwanza hiyo, baada ya uwezo wa Luis Jose Miquissone kuweza kuonekana na uwezo wake wa kucheza kabumbu akisakata miguu yote miwili, lakini pia jinsi alivyo na kasi, pace na stamina ya hali ya juu, ni nyota ambaye ana uwezo mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Ofa ya kwanza ndio ikawa imekwenda hivyo, lakini sasa ikaja ofa ya pili, na jinsi gani ambavyo ofa hii ilikuja ilionekana ni ofa kubwa sana, bilioni 1.5, japo ile ya kwanza ilikuwa kubwa kuliko hii, lakini kwa sasa ukizungumzia bilioni 1.5 ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho Simba wanaweza wakasajili nyota mwingine, ama Luis pengine yeye ingekuwa na maslahi kwa upande wake, kwa sababu mkataba wake ungevunjwa, hiyo kiasi cha fedha kikalipwa Simba na yeye akapatiwa maslahi mapya. Pengine Pyramids wangemuongeza mshahara maradufu ama wangemboreshea maslahi yake tofauti na ambavyo wanaweza kupata ndani ya Simba, lakini yeye ameweka commitment yake ndani ya Simba na kuhakikisha kwamba anaendelea kusalia. Ukisikia dau hilo la bilioni 1.5 unaweza ukapata hofu kwamba hawa Pyramid kwa nini watumie kiasi kikubwa hivyo cha fedha kuweza kusajili wachezaji. Nikupe tu taarifa kwamba Pyramid endapo wangemnasa Luis kwa dau hilo la bilioni 1.5, basi Luis ndo angekuwa mchezaji ambaye amesajiliwa kwa dau dogo zaidi, kwani kuna nyota ambaye Pyramids wameshawahi kumsajili kwa dau la shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Kwa hiyo angekuwa ni mmoja kati ya nyota ambao thamani yao ni ndogo sana katika kikosi cha Pyramids endapo angesajiliwa kwa dau hilo la bilioni 1.5. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo hawa Pyramid wameweza kuwa na kikosi ambacho kimejengwa na fedha nyingi lukuki, lakini pia wakiwa na nyota wengi ambao wanatokea nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni wazee wa kumwaga fedha, na kama tunavyojua Pyramids inamilikiwa na kampuni ambayo ndiyo inamiliki vilabu vingine kama Manchester City, lakini pia pale nchini Marekani wana klabu nyingine, sambamba na kule nchini Spain pia wana klabu nyingine, na Afrika ndo wanayo Pyramids kutokea pale nchini Misri. Kwa hiyo ni mtu ambaye mmiliki wake hana shida ya kumwaga pesa endapo inahitajika kufanya hivyo, na tumeweza kuona kwenye sajili mbalimbali wakiushtusha ulimwengu wa soka kwa kufanya sajili ambazo ni kubwa na zenye kutumia fedha nyingi katika kikosi chake, na kuamini kwamba hivyo ndivyo jinsi ambavyo anaweza kupata mafanikio katika soka la Afrika. Pyramids hajapanda ligi kuu pale nchini Misri misimu mingi, hana hata misimu mitatu ambayo amecheza, na alishiriki michuano ya kwanza mara ya kwanza michuano ya kimataifa msimu uliopita. Kama tunavyokumbuka, aliweza kuja hapa Tanzania kucheza na Yanga katika ile raundi ya mtoano ya kombe la shirikisho, lakini msimu wake wa kwanza huo alifanikiwa kufika hatua ya fainali na aliweza kupoteza mchezo wa fainali, na baada ya kupoteza mchezo huo aliweza kumtimua kocha wake Sebastien Desabre kutokea pale nchini Ufaransa, ambaye huyu kocha kama tunakumbuka aliwahi kuiongoza Uganda the Cranes katika michuano ya AFCON. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalikuwa, na ilikuwa ni hatua ambayo Pyramids wameweza kuipiga uwekezaji mkubwa mpaka wakafika hatua ya fainali kombe la shirikisho, ikiwa ni msimu wao wa kwanza kuweza kushiriki. Kwa hiyo ni watu wa kumwaga pesa kama hivyo, lakini sasa inakuwaje Luis anaweza kukataa hivyo? Kwanza ukitizama kama nilivyokupa dokezo hapo mwanzo, yeye ndo angekuwa ni underrated player katika kikosi cha Misri cha hiyo Pyramid ya pale nchini Misri, kutokana na dau hilo kwamba hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa kiasi cha chini ya bilioni 1.5. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone angesajiliwa kwa dau hilo, basi angekuwa ni mchezaji ambaye ndio pengine mdogo kuliko wachezaji wote kutokana na madau ya usajili ambayo yameweza kufanyika pale. Kwa hiyo pengine hicho kimeweza kumdiscourage, ingekuwa ni hatua kwake, lakini unaangalia kule ambapo unakwenda thamani yako itaweza kuwaje. Thamani ya Luis Jose Miquissone ndani ya Simba ni kubwa, mashabiki wanampa thamani kubwa, kocha anampa thamani kubwa, ni moja kati ya nyota muhimu sana katika kikosi cha Simba, na Simba wanaonekana kujipanga kutaka kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, hasa katika msimu huu ambao wameshavuka hatua ile ya awali, sasa wanakwenda hatua ya kwanza. Kwa hiyo compactness ya kikosi cha Simba ni nzuri sana, maisha ya Bongo ni mazuri sana kwa wachezaji wengi ambao wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kucheza hapa, wamekuwa na furaha na wakitamani kuendelea kusalia hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia hasa maisha ya klabu ya soka ya Simba ukiyatizama kiundani, wachezaji wa Simba wamekuwa wanaishi kama familia na jinsi ambavyo wamekuwa na enjoyments mbalimbali, moments mbalimbali kama kikosi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikisha malengo yao ambayo wameweza kujiwekea katika misimu tofauti tofauti. Msimu wake wa kwanza ukiisha, alinyanyua taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, akanyanyua taji la kombe la shirikisho na akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameacha alama katika michezo mbalimbali aliyocheza, akifunga bao kwenye mchezo wa watani wa jadi, akifunga bao kwenye fainali ya kombe la shirikisho, amefunga mabao mengi muhimu, uwezo wake ndani ya kikosi na vitu vingine kama hivyo vinafanya thamani ya Luis Jose Miquissone ndani ya Simba iendelee kuonekana, lakini pia yeye mwenyewe aendelee kutamani kusalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo amefanya maamuzi hayo na tulishuhudia last week kwenye picha ambayo alipost mwekezaji wa Simba ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji kwamba amekaa kikao na Luis Jose Miquissone. Watu wengi wakajiuliza imekuwaje Mo ameweza kuketi na Luis na kudiscuss mambo mbalimbali. Watu wengi tukajiuliza kikao kile kilikuwa kinahusu nini, lakini sasa tunapata majibu kwamba walikuwa wakidiscuss na kuichambua Ofa ya Pyramid kutokea pale nchini Misri. So far majibu yakawa mazuri kwa upande wa Luis na akamtamkia bosi huyo wa Simba kwamba atapenda kusalia katika kikosi hicho na kuendelea kutengeneza legacy na ubora katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Haya ndio ambayo yamejiri. Sijui utakuwa na maoni gani kuhusiana na sakata hili la Luis Jose Miquissone. Pengine umekutana na taarifa hizi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimtaja Luis kutaka kusajiliwa na Pyramid FC. Unahisi ingekuwa wewe ni mshauri wa Luis Jose Miquissone ama ni mshauri wa bosi wa Simba Mohamed Dewji, ungeziacha bilioni 1.5 na kumuuza Luis Jose Miquissone?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.